Umefungulia radio yako pendwa kabisa EastAfricaRadio, muda wa ongeza bando ndio huu hapa sasa hivi, na uzuri ni kwamba bwana tuko na dokta hapa na mtaalamu wa lishe na tiba kutoka pale Kiza Medics, anaitwa Dr. John Kiza. Habari za saizi dokta?
Salama salama kabisa.
Buheri?
Buheri wa afya, sijui wewe.
Mungu ni mwema kabisa. Karibu.
Nashukuru sana.
Leo tunazungumzia matumizi ya dawa kiholela bila kufanya vipimo.
Ndio.
Kuna mifano ambayo tumeizungumza hapa kadha wa kadha.
Vipimo ndio. Mm. Mhm.
Watu wanatumia dawa bila kufanya vipimo kwa sababu ya history background, kutokana na historia yao kule walikotokea.
Eh. Mhm. Mm. Mm.
Hii ikoje na ina madhara gani?
Yes. Sasa kwenye hii tabia ya watu kuwa na matumizi ya dawa kiholela tunaongelea ni kitu ambacho katika jamii ya sasa hivi imeshazoea. Imeshazoea ya kwamba mtu akisikia tu kichwa kinamuuma dakika kadhaa anaona njia rahisi ni kutumia dawa za maumivu. In which is ndiyo kazi ya dawa za maumivu, kuweza kufanyaje kutuliza maumivu. Lakini watu wengi huwa wanashindwa kufahamu ni ya kwamba zile ni dawa za kutuliza maumivu.
Mm.
Je, kuna nini kilichopelekea kichwa kiume? Hilo ndo la msingi la kujiuliza.
Chanzo.
Chanzo ambacho kiangalia hizo dawa haziwezi kwenda kushughulikia chanzo. Na ndio maana mtu anaweza akawa amekunywa hizo dawa za maumivu leo akajisikia vizuri, akakaa baada ya muda fulani hali ikajirudia.
Mm.
Sawa.
Mm.
Tunakuja the same thing kwenye upande wa antibiotic. Mtu amesikia tu labda kichwa kimemuuma, homa kidogo, anahisi labda nitakuwa na UTI, labda nitakuwa na malaria, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo anachoamua ni kwamba haendi kupima, anaenda kununua dawa pharmacy. Ukifika ananunua dawa anatumia. Sasa luckily unapotumia unajisikia vizuri kwa huo wakati. Lakini kimsingi hata hao watu wote ambao wanafanya hivyo kwanza hawawezi kumaliza dozi yote. Anaweza akanywa leo asubuhi, mchana, jioni, amepinduka, kesho amejisikia vizuri, anaendelei na dawa, anaweka pembeni.
Haendelei. Ni kweli.
Na ni kitu ambacho pia sio kizuri. Kwa hiyo hii ni tabia ambayo jamii nyingi imejijengea. Na miaka hivi karibuni ndio tunakuja sasa kukutana na madhara mengi ambayo yanatokea kwa sababu ya matumizi ya dawa za maumivu, matumizi ya dawa za antibiotics. Sababu haya ni makundi mawili ambayo watu wanayatumia kwa wingi sana kuliko kawaida. Kutumia dawa za maumivu watu wanaona ni jambo la kawaida kabisa. Kutumia dawa za antibiotic watu wanaona ni jambo la kawaida.
Umesema kwamba miaka ya hivi karibuni tumekuwa tunashuhudia madhara mengi. Ni kama madhara gani?
Sawa. Sasa tukianza na hizi dawa antibiotic na upande wa dawa za maumivu, za kutuliza maumivu, ni makundi mawili ya dawa ambayo kila moja inaenda kufanya kazi tofauti.
Za kutuliza maumivu. Mm. Yes.
Tukianza na dawa za maumivu hapa tutaongelea hizo ibuprofen, hizo tutaongelea hizo paracetams, sawa, na dawa nyingine ambazo zinafanya kazi ya kutuliza maumivu.
Mhm. Maumivu.
Sasa kimsingi ni kwamba madhara yanakuja katika namna moja. Kwanza kuna kitu tunakiita mwili, unasema mwili una resist, unaanza kuzoea aina fulani ya dawa.
Dawa.
Na ndio maana unakuta mtu anaweza akawa alikuwa anatumia labda paracetamol kadhaa, labda mbili kwa siku.
Mm.
Inafika kuna watu ambao wanajikuta ni madokta ana meza 4 kwa siku.
Mm? Kwa mara moja.
Kwa sababu tu yani ni kwa sababu tu wakati mwanzo ana meza mbili zilikuwa zinafanya kazi.
Mm.
Ukiendelea seli zinaanza kuzoea, mwili unaanza kuzoea ile dawa.
Mm.
Kwa hiyo inachokuja kutokea ni kwamba inabidi upate high dose. Umeona?
Ndio.
Inabidi upate high dose ili uweze kupata ile relief ambayo unajisikia. Sasa ndio maana hapa kwenye dawa za maumivu ndo tunapata wengi ambao wana meza hizi. Ni ambao sana sana ni hao wenye maumivu ya kichwa, si homa, lakini tuna wagonjwa wale ambao haswa wana matatizo ya mifupa.
Mm, mm, mm.
Hao ni watu ambao ni watumiaji wazuri wa dawa za maumivu.
Wa dawa za maumivu.
Unaposema matatizo ya mifupa unamaanisha nini?
Yaani kuna wale watu ambao wanakuwa na shida za kwenye maungio ya mifupa, either ni uti wa mgongo, either ni kwenye joint, sawa.
Kwenye viungo, maumivu, maumivu. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanapata maumivu makali kiasi kwamba hawezi kulala. Na hili ni moja ya tatizo kubwa ambalo mtu ukiwa nalo, hawezi kulala, hawezi kutembea vizuri.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo maumivu yake yanakuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo relief yake ni kutumia dawa za maumivu.
Mm.
Sasa unapotumia zile dawa za maumivu, mwanzo ukianza zitakuletea matokeo.
Mm. Ni kweli.
Baada ya mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, unakuja kushangaa unatumia kiasi kile kile lakini hakifanyi kazi.
Hazifanyi kazi. Mm. Mm.
Ndio kile ambacho dada pia alikuwa anazungumzia hapa, kutoa ushuhuda ni kwamba unapotumia inafika kipindi mwili unazoea.
Mm-hmm.
Ukizoea ina maana kile kiasi hakitoshi. Inabidi upande uongeze high dose. Kwa hiyo unapoongeza madhara yake ni kwamba ni moja, zile ni tunasema ni dawa ndio, lakini zina side effect.
Sawa. Lakini licha ya kwamba side effect pia ni chemicals. Sawa, ndio maana huwa hatushauri sana au haishauriwi sana kuwa na matumizi makubwa ya dawa za maumivu, kwa sababu unapozitumia kwa muda mrefu, maana yake kwanza utatengeneza mwili unazoea, kwa hiyo itabidi upate high dose. Pili ni kwamba utajazia mwili kemikali, ambapo hapa sasa ndo tunakuja kwenye madhara ya mwili, ambapo kwanza unaanza kuathiri tumbo. Sawa, tumbo, mfumo wa mmeng'enyo wa chakula unaanza kuharibika. Hapa ndo tunakutana na watu wengi, watu ambao wanatumia hizi dawa mara nyingi lazima ataingia kwenye matatizo ya choo, matatizo ya acid, matatizo ya shida za tumbo nyingi, kwa sababu tumbo, mfumo wote wa digestive unaharibika.
Ndio. Ndio.
Lakini pili, wanaingia kwenye shida ya kinga ya mwili inashuka. Sawa. Lakini jambo kubwa ambalo sasa ndo linawapata wengi sasa hivi ni upande wa figo sasa. Hapa sasa ndio wengi.
Na hiyo nimeisikia sana hiyo kwamba watu wanaotumia tumia sana dawa wana figo zao zimefeli.
Hapo. Wako figo zao wanazihatarisha figo.
Hii ikoje?
Sasa kimsingi ndio hapo tunakuja tunaendelea pale pale katika upande wa dawa za maumivu za muda mrefu. Zinachokwenda kufanya ni kwamba kwanza tunajua ni kemikali, kwa hiyo haitakiwi itumike mara kwa mara. Unapotumia mara kwa mara, kazi ya figo ni kuchuja sumu katika damu. So unanipata vizuri? Kwa hiyo unapotumia kwa wingi hizi dawa, maana yake kwanza unaenda kuupa mzigo figo wa kuweza kufanya kazi ya kuweza kuchuja hizo sumu ili wewe uendelee kusurvive. So unaelewana vizuri. Kwa hicho kitendo kikiendelea kwa muda mrefu, maana yake zile figo zinaanza kuathirika. Lakini pili, dawa za maumivu zinachofanya unapotumia zina some sort of function ya kwenda kuzuia pia blood flow isiwe vizuri. Na ndio maana hiyo sasa inaenda inapelekea shida katika upande wa figo kufanya kazi. Ndio maana mtu sasa anaanza kuingia kwenye changamoto za figo, una damage ile figo. Inaweza ikatengeneza infections katika figo, unaweza ukasababisha kazi ya uchujaji wa sumu katika figo isiweze kufanyika vizuri, ambayo hiyo sasa hivi sasa ndio watu wengi inawakuta. Lakini hatuishii hapo, kuna ini, liver toxins ambayo inatokea kwa sababu ya wingi wa sumu. Moja ya kazi ya ini ni kufyonza sumu.
Sumu.
Sawa. Sasa unapotumia hizi dawa mara nyingi pia zinaenda zinaathiri ini la mtu. Ndio maana kuna watu ambao sasa hivi wameingia kwenye matatizo ya figo. Mimi nakutana nao na nakushuhudia kabisa. Walikuwa ni watumiaji wa dawa za maumivu za muda mrefu ambazo baadaye zilikuja zikawaletea shida tumbo, zimekuja kuwaletea shida figo, zimekuja kuwaletea shida ini. Tunaelewana vizuri?
Okay. Matatizo haya ni yanayokuja, dawa tunazozizungumzia ni dawa za maumivu tu au dawa zote? Maana nimesimulia ile story ya yule rafiki yangu Joff yule anapenda kutumia dawa hizi za zinazotibu upande wa mkojo. Akisikia tu mkojo unauma anahisi huenda UTI, anaenda kudaka zake dawa pale anakunywa.
Ndio.
Na hiyo pia inaweza kuna nini?
Exactly. Sasa nilikuwa nimeongelea upande wa dawa za maumivu, lakini tukija antibiotic nafikiri ndio, yani kama vile wanaendana.
Nazo zinatumika sana sasa hivi.
Nazo zinatumika sana. Tena nafikiri sasa hivi antibiotic watu wanatumia kwa wingi sana, pengine kuliko dawa za maumivu. Unajua ukiwakuta watu ambao wanatumia dawa za maumivu sana sana watu wa mifupa, sana sana yani so kuna some sort of kind of illness ambao wako nayo ndio inaowafanya watumie hizo dawa.
Yes. Watumie hizo dawa.
Sasa tukija kwenye upande wa antibiotics, hapa ndipo vijana wengi na kundi la watumiaji wa hizi antibiotics ni vijana kuanzia hapo 20 kwenda 30. Hawa watu ndio watumiaji wazuri wa dawa za antibiotic. Sasa kimsingi ni kwamba dawa za antibiotics ziko nyingi, sijui una hizo Cipro kwa ajili ya nani, hizo Azuma, sijui hizo zote ni kwa ajili ya kutibu. Sasa kuna hii changamoto ya mtu kupata UTI ambayo sasa hivi ndo wengi akijisikia tu homa homa kidogo, kamushkari kidogo, nahisi nitakuwa na UTI.
Ndio.
Anaenda ananunua dawa anatumia. Na mwanzo nilizungumza, unajua shida iko hivi, kuna tatizo la kuto kutumia dawa ipasavyo. Ndio maana hizi dawa zinatakiwa zitumike kwa ushauri wa daktari. Ukienda kupima inakuwa ni vizuri, kwa sababu ukienda kupima tutafahamu huyu mtu ana wadudu kiasi gani na anatakiwa dozi kiasi gani.
Sawa sawa.
Usipopima tafsiri yake ni kwamba wewe utatumia dozi tofauti na inavyohitajika. Sawa. Na ndio maana ukienda ukipima utaandikiwa pale labda dozi ya siku 14. Sawa. Unatakiwa uitumie kwa siku 14. Na actually hautatumia dawa dozi moja, lazima pale atakuandikia labda dozi ya aina 1, 2, 3. Lakini wewe mwenyewe utakapojisikia tu unataka kwenda, maana yake utaenda tu kununua labda Cipro peke yake, utataka umeze kwa sababu tu umeona una hiyo shida. Sasa hii kitu ni kwamba unaenda unatumia, lakini hautatumia ipasavyo. Kwanza utatumia siku 2 3, utajisikia vizuri, utaacha. Sawa, lakini ukienda kule ni kwamba utaandikiwa dozi ya siku 14, utatakiwa umalize.
Na hapo hapo kwenye kumaliza dawa napo ni changamoto.
Tena hiyo changamoto nzito.
Kwa sababu wengi anaweza kaandikiwa dozi ya siku 14 akatumia siku 5 akaacha.
Au siku 7 za mwanzo kaipata nafuu kaachana nazo.
Kimsingi akaacha. Kaachana na dawa. Sasa ni kwa sababu tu amejisikia mwili uko okay, kwa hiyo anaona wacha tu najisikia vizuri, naweza nikaendelea na mambo yangu, hizi dawa ngoja zikae pembeni. Kimsingi unakuwa haujamaliza tatizo, lipo linaendelea kukua. Ndio maana tunakuja hapa sasa hivi tunakutana na issue, watu wanaita sijui UTI sugu, sijui kitu fulani sugu. Ukiangalia vitu vinavyoambiwa sugu vyote vinahusishwa na masuala ya ni bacterial infections. Ndio tunaongelea usugu, lakini kumbe huyu mtu kwanza hakutumia dawa ipasavyo.
No.
Tunasema alijifanya dokta yeye mwenyewe, akatumia dawa yeye mwenyewe. Kwa haya matumizi, na maana atatumia, atajisikia vibaya baada ya siku 2 3 4 5 vizuri, atakuja baadaye atatumia tena, ataenda atatumia tena. Na hapo tukija kwenye dawa za maumivu nazo zina tabia ile ile kama dawa tu za dawa za antibiotic zina tabia sawa na dawa za maumivu.
Antibiotic.
Antibiotic utatumia leo azithromycin maybe unatumia leo hiyo. Itafika kipindi ile dawa tunasema mwili unaizoea. Kwa hiyo ukishaizoea haitofanya kazi. Inabidi uhamie tena dozi dawa nyingine. Na utaenda katika quantity tofauti, unaanza kuongeza dosage. Sasa hiyo ndio inakuja inatengeneza shida. Shida inakuja wapi? Shida itakuja kwenye pande wa figo zako. Pale kwangu huwa tunakutana na wagonjwa wengi ambao wana tatizo za figo. Ukiwauliza anaweza kawa asiwe na sukari na pressure. Ila ukija ukimgusia kwenye upande wa matumizi ya dawa za maumivu unamkuta pale. Anakuambia kweli, yani ni mtumiaji mzuri, tena anakuambia ni mtumiaji mzuri.
Wada mzuri.
Najaribu kuwaza hivi, amesha kutokea labda mgonjwa anaumwa hivyo matatizo ya figo, halafu alikuwa mtumiaji mzuri wa P2, kwa sababu wadada wanatumia hizi. Wewe Yusta, haki ya Mungu rafiki yangu, P2 vipi?
Nyota umefika mbali.
P2. Sawa. Sasa of course hiyo ni changamoto. Na kama ambavyo nimeongelea, unajua haya magonjwa kifano tukija kuongelea moja ya madhara makubwa ya hizi dawa za maumivu antibiotics tunafahamu of course ni hizo figo zinaweza kuja kuleta shida, ini inaweza kaja kuleta shida, lakini athari kubwa ambayo tunakutana nayo ni ya tumbo. Ambapo hapa ndio ukija kuwachukulia wanaume na wanawake wengi wana shida za tumbo. Tukiwachukua watu 9 sasa hizi tukawapime uwezo wao wa kwenda haja kubwa, utagundua ni mchache.
Ni changamoto.
Inapita siku anakula kutwa mara tatu hajaenda haja kubwa.
Haja kubwa.
Na jamii yenyewe pia inaona ni kitu cha kawaida kutokwenda haja kubwa. Lakini msingi wa afya bora ni mtu kwenda haja kubwa. Maana yake tumboni ndio center ya afya, injini ya mwili, pale ndo tunapokea virutubisho pale visambazwe sehemu mbalimbali za mwili, mwili uwe na afya. Sasa unapotumia hizo P2 ambazo wadada wanazitumia mara nyingi, athari yao mojawapo of course tunafahamu kwanza wanaharibu mfumo wa uzazi. Na ndio maana wengi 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 ukiwachukua hata wadada 10 wapime hormones zao haziko balance kwa sababu ya matumizi ya hizo P2.
Ya P2.
Sawa. Ndio maana sasa hivi kesi za wanawake wanatafuta ujauzito ni kubwa. Athari unaweza usione sasa hivi wakati unazitumia.
Sasa.
Itafika kipindi ndio maana shida inakuja, mtu kaolewa, sawa? Ameolewa, anahitajika sasa awe na mtoto. Ndio shughuli inapokuja pale. Tunaenda mpaka kwa watu wa kutuombea tukaombe. Kwa ajili ya fanyaje?
Kumbe tatizo lilianzia kwenye P2 ulizokuwa unameza
Kumbe tatizo lilianzia matumizi makubwa yale ya kiholela ambayo hayakuwa na msingi wa aina yoyote. Inafika kipindi sasa ndio umeolewa, unataka upate mtoto, changamoto, utamaliza hospitali nyingi, utaenda paka kwenye kuombea, ukaombea, utafikiria umelogwa, lakini shida ni kwamba ulikuwa na matumizi makubwa ya hizi dawa tena kiholela bila kufuata utaratibu.
bila kufuata utaalamu.
Anaitwa Dr. John Kiza, yeye ni mtaalamu wa lishe na tiba kutoka Kiza Medics, na leo tunazungumza matumizi ya dawa kiholela bila kufanya vipimo. Hii hapa ni Pilika Pilika kupitia 0683802966. Hiyo ndio namba ya kutuma ujumbe mfupi wa maandishi, na tunakuja kusoma hapa namba yako, eti namba yako, ujumbe wako ambao uliotutumia hapa. Pale YouTube tuko live sasa hivi, nendo namuona dokta pale katulia kapoa kweli kweli, ndio.
Oh yes. Ndio.
Namuona bwana Ali Mrangi Gigiri Mresa anasema kwamba mdau asiyechuja Mabibo Vina Dar es Salaam, nipo live nafuatilia hadi tamati. Mungu azidi kuwapa afya njema hapo studio, usitumie dawa kiholela. Sawa. Kuna huyu anaitwa Jafari Kopo wa Kilimanjaro anasema Yusta na Nyota hamjambo, tuko sawa kabisa. Anasema shukran sana, nimemuelewa sana dokta.
Haya, sasa kabla sijasoma message hapa, kuna hii tabia ambayo naiona sana ipo pia kwenye jamii hususan wa kina mama, hasa kwa upande wa watoto, kwamba unakuta kabisa wanaambiana, yani hakikisha ndani unakuwa na dawa fulani. Yani ukishakuwa na mtoto, yani meza yako haiwezi kutokuwa na dawa. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na dawa fulani. Lakini pia kwenye hizo dawa mtoto anaweza akapewa hizo dawa na zile dawa zisiishe baada ya kumuona ana haueni.
Yana
Alafu inabakia sasa ile hali ikija kujirejea tena, mzazi anachukua dawa zile zile zilizobaki anampa mtoto kwa sababu tatizo limefanana na lile mwanzo.
zile zile. Tena lile lile.
Kwa anaona hizi dawa ndio nilitumia mwanzo, ngoja nimpe, hili hali mwanzo hajamaliza. Watoto wapo kwenye hatari kiasi gani hapo?
Ya, sasa watoto of course wapo kwenye hatari kubwa kwa sababu mtu mzima ni tofauti na mtoto. System ya tunasema seli za mtoto zinazalishwa nyingi sana, ana uhitaji mkubwa sana kuliko mtu mzima. Mtu mzima seli tunasema zinazokufa ni nyingi kuliko zinazozalishwa.
Zalisho.
Sawa. Sasa tukija kwenye upande hata wa kinga ya mwili ya mtoto na kinga ya mwili ya mtu mzima ni watu wawili tofauti. Kimsingi watu wasichokijua, ndio maana tunasema mtu anaweza ukazitumia hizo dawa labda ukiwa na miaka 20, 30 na ngapi hapa na usione madhara kwa wakati huo. Unajua kinachochanganya ni kwamba mtu unatumia leo hauoni madhara leo, unakuja kuyaona miaka 5 mbele ambapo utakuwa ulishasahau kama uliwahi kuwa na hizi.
Yes. Ndio.
Sasa hiyo ni moja ya tabia ya wamama wengi anapo mtoto labda amepewa dawa, ameandikiwa dawa, ametumia. Again tunarudi pale pale. Unajua dokta akitoa maagizo ya kwamba unatakiwa utumie dawa siku 14, zitumike siku 14. Yaani sio kwamba aliandika tu kwa kupenda yeye.
Yes.
Sawa? Ni kwa sababu kwanza ulipima, lakini pia ilifahamika kwamba mtu ya bakteria alionao wanahitajika dawa ya kiasi gani. Ndio maana hata zile dawa pia zina kiwango chake.
Yes.
Kumbuka, si ndio? Zina kiwango chake, zina kiwango kwa sababu ya kutokana na nature ya ukishafanya vipimo inafahamika ya kwamba unatakiwa kiwango gani cha dawa. Kwa hiyo unapoandikiwa labda siku 7, tumia siku 7 ziishe. Ila ukitumia siku ngapi, umempa mtoto hizo dawa siku kadhaa, umemsikia anaendelea vizuri, ukaweka pembeni. Kinachokuja kutokea ni kwamba hautakuwa umemaliza tatizo kimsingi. Yaani kwa wewe, kwa sababu mwili unaendelea vizuri, utahisi tatizo limeshaisha. Ila itakaa baada ya muda unajikuta changamoto inarudi. Ndio pale unakuta umempa mtoto dawa ametumia, baada ya miezi miwili mitatu, condition ile ile inarudi. Ndio maana umeelezea hapo, anarudi anampa tena zile zile.
Ndio.
Kumbuka hapo hampi tena dozi. Ina maana ni kama vile naye anatumia antibiotic kama dawa za maumivu. So unaona sasa kipengele.
Asante kabisa Isem. Anaitwa Dr. John Kiza. Usiondoke, tunarudi. Dr. Kiza, Dr.
John Kiza.
John Kiza. Ndio. Tunaendelea na jumbe.
Haya, huyu hapa ni Salma kutoka Kisongo. Anasema za asubuhi hapo mjengoni.
Salama.
Akasema ehe, na vipi kuhusu wale wanaotumia dawa za kurefusha maisha, yani VVU, na wao wapo katika hatari ya kupata ugonjwa wa figo?
Hapo. Hapo. Hapo.
Hapo.
Kwa sababu hawa wanameza kila siku hizi dozi hizi za kurefusha nini?
Za kufubaza
Za kufubaza ndio. Wanameza kila siku ya Mungu na hawa wapo kwenye hiyo hatari.
ya kupata ugonjwa wa figo.
Wa figo sawa. Sasa of course tunasema kila kitu too much is harmful. Ehe, sawa. Watu ambao wapo kwenye upande wa kutumia dawa za VVU, nafikiri wao wenyewe wanajua. Nikiwa naongea hapo wananielewa. Kimsingi ni kwamba zile dawa ziko targeted kwa ajili ya kwenda kushusha viral replication ya wale virus wanaosababisha HIV.
HIV, yes.
Sawa. Kwa hiyo ni kwenda kusaidia wasizaliane kwa nguvu, ina maana kushusha uzalishwaji wa wale virus. Sasa kimsingi ni kwamba matumizi makubwa yana athari. Sio kwamba hayana athari, ila kwa sababu ya nature ya condition ya ugonjwa wenyewe ni lazima uweze kutumia, kwa sababu usipotumia ni tatizo. Sawa, utakufa asubuhi kweupe. Kwa hiyo ni lazima mtu aweze kutumia zile even though zina madhara. Sasa wale ni special case kabisa ambayo ni lazima awe anatumia, na ndio maana anapokuwa anatumia mtu kama yule wenye HIV mara nyingi anawekwa chini ya uangalizi wa madaktari.
Wataalam, yes.
Sawa, lakini pia anapewa tunaita lifestyle ambayo itaendana na kulingana na madawa ambayo anatumia. Kwa hiyo hapa aina ya vyakula ambavyo anatakiwa kutumia, kwa sababu hizi ni sumu.
Aina ya vyakula.
Kwa hiyo na kuna vyakula ambavyo ukivitumia hata kama ulikuwa unatumia kwa hawa wagonjwa vinawasaidia kupunguza madhara.
Yes.
Sawa, zinaondoa zile sumu za hizo dawa, lakini zinasaidia kuzuia mtu asipate madhara makubwa. Na sio kwamba hawapati kabisa. Tukiongelea kwamba hawapati kabisa, sio kweli. Wapo ambao wanaingia kwenye hizo shida, na ndio maana ukitumia hizo mara nyingi kuna tabia kinga yao ya mwili pia inashuka.
Inashuka.
Kwa hiyo wanapata magonjwa mengine yanayotokea kwa sababu ya kinga ya mwili kushuka.
Okay. Kuna kesi bwana nimesha kukutana naye enzi za ujana wangu.
Ndio.
Kuna kijana mmoja.
Enzi za ujana wako kwani umezeeka sasa hivi?
Ah, we nimekuwa saizi, angalia angalia kipara.
Au kijana mbichi bichi?
Eh? Nishaikutana na kesi moja. Hii sijui haya madhara yake yapoje. Kuna rafiki alikuwa anaishi na mjomba wake. Sawa, eh? Mjomba wake alipata tatizo la wanaume sisi hapa unajua huwa tunasimama kwenye baadhi ya viungo fulani. Kile kiungo kilikuwa hakisimami.
Hakisimami.
Sawa, eh? Kwa hiyo ikamtakiwa aende hospitali. Alivyoenda hospitali akaandikiwa dawa. Baada ya kutumia ndani ya siku kadhaa, mjomba akafanya kazi vizuri, si ndio? Sasa huyu kijana ambaye alikuwa haumwi ugonjwa huo akajua ile dawa, sawa eh?
Akaamini.
Akataka kuitumia kwa matumizi yake mengine, akapata ile dawa akaanza kutumia.
Yeah. Kunywa.
Bad enough is sasa badala ya huyu kile kiungo kufanya kazi, hakikufanya kazi kabisa.
Kabisa.
Yeah. Mambo yakawa kinyume.
Hii ikoje? Hii ikoje? Kwa sababu iliniumiza kichwa na nikijaribu ili mimi hapa si nikisimuliwa huwa anavaa viatu vya mtu.
Inakuumizaje kichwa aliyekunywa dawa ni mwingine?
Mimi si mwandishi wa habari vipi bwana?
Au unajikuta unaingia kwenye nani?
Ndio, lazima ujue, uelewe.
Unaanza kumwazia.
Ndio, wewe.
Unaanza kumwazia kijana sasa shughuli hamna itakuwaje?
Hii ikoje na inafanyaje kazi? Yaani ili inakuwaje kwaje mpaka ikawa hivyo?
Sasa hiyo ni kesi mbili tofauti. Actually hiyo umeiongelea vizuri, nafikiri vijana wengi watusikilize. Na waitumie hii kama kujifunza.
Sawa sawa.
Kwa sababu hizi dawa kuna special case medicine ambazo hizi tunasema hazitumiwi kiholela. Sawa? Na hata huyo ambaye alikuwa na hiyo situation pia sio kwamba ilikuwa ni lazima sana atumie, ila iliangaliwa ulazima wake kwamba okay, hamna namna nyingine yoyote kwa sababu ya condition ambayo ako nayo. Obviously lazima alikuwa na changamoto fulani, kwa sababu hiyo kitu haitokeagi hivi hivi. Ya huyo jamaa kuto kufanya kazi huwa haitokei hivi hivi. Kwa wazee wengi lazima wawe na condition, either ni diabetic, either ana hypertension huko, sawa, ana some kind of hemorrhoids pengine kubwa. Kwa hiyo hizo zinampelekea ashindwe kuweza kufanya kazi. Kwa hiyo sasa hapo ndipo inapokuja sasa kwamba at least doctor, kwa sababu wewe ni mtu mzima, una mkeo, sawa, shughuli haiwezi kwenda, inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo unapewa zile, na sio kwamba ni za kutumia kila wakati. Unanipata vizuri? Ndio maana unakuwa under instruction kwamba hizi zitatumika lakini sio kila wakati. Sasa kwa vijana wengi hiyo imekuwa ni kitu ambacho ameshasikia kwa sababu amepewa mtu fulani au watu fulani wanapewa na wanafanya kazi. Kwa hiyo yeye anataka atumie na yeye. Na wakati huo kumbuka yeye hana hilo tatizo.
Tatizo.
Sasa kwa mtu mwenye tatizo ina maana ile ina kitu inachoenda kukifanya, na kikubwa ni wala hamna kitu kingine, ni blood flow, kusaidia mzunguko wa damu kwa yule jamaa huo unaenda vizuri. Sio, unanipata, damu kule ifike vizuri, kwa sababu bila damu kufika vizuri kule yule jamaa hawezi kufanya shughuli yoyote.
Sawa sawa.
Sio, unanipata vizuri? Kwa hiyo ile dawa wala kazi yake kubwa ni inaenda kutanua tu mishipa ili damu ifike ya kutosha kule, jamaa aweze kufanya kazi. Sasa wewe ambaye flow yako tu iko kawaida na unataka kwenda kunywa unywe hiyo dawa, maana yake ni kwamba unaenda kujiumiza wewe mwenyewe. Inaweza ikawa ni haukujua ama ulikuwa unajua. Ni kwamba ile ikienda itakachokwenda kukifanya kwanza kwa wewe ni inaenda inakuta hakuna kazi ya kufanya, hakutakiwa kuwe na kazi ya kufanya, lakini itabidi ifanye kwa sababu umefanyaje, umeitumia. Kwa hiyo itakachokifanya ni kwamba itaenda itaharibu. Sasa baada ya kutengeneza inaharibu kwa sababu sio sehemu sahihi.
Ndio maana. Okay.
Yani sasa umechukua hii sijui ndo studio sio ipeleke mahali gani huko. Yani sio sehemu sahihi, unapelekaje
Ndio.
Okay.
huko? Kwa hiyo lazima ikienda itakuletea shida.
Hatari kabisa bwana, anaitwa Dr. John Kiza. Shukran sana bwana kwa wakati wako.
Naomba nisome hii kwa kumalizia sasa.
Ndio.
Huyu hapa anaitwa Shaban Rajab kutoka Singida. Anasema mgonjwa wa fangasi yenye mwaka mmoja anatakiwa atumie dozi siku ngapi na hayo madoa yanaisha kwa muda gani kwa sisi tulio mbali na zahanati?
Sasa hilo nalo ni changamoto. Yaani hilo swali ambalo umeuliza ndio mada ambayo tulikuwa tunaizungumzia pia hapa.
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu ambaye yuko mbali sana na zahanati. Shida inakuja ni shortcut. Unanipata vizuri? Shida inakuja watu wengi akianza kuwaza nitakuwa kwenda hospitali nikacheki.
Anataka shortcut.
Nikae foleni
Nikae foleni sijui nini, anaona kwa nini nisiambiwe tu dawa fulani? Kwa sababu tukiongelea hizo hata hizo antibacterial, sawa, ni wadudu tofauti.
nimeze.
Ndio maana wewe unaweza ukapewa azithromycin, huyu akapewa sijui ya Cipro, ni watu, yani vitu viwili tofauti. Sawa? Wale antibiotic ni tofauti tofauti. Kwa hiyo tukija hata fungus, fungal infections, kuna fungus tofauti tofauti na kila fungus ina dawa yake. Ndio maana kuna some sort of fungus wewe ukigundulika nayo hauwezi kutumia dawa za kumeza, inabidi upigwe sindano.
Ndio.
Sio, unapatana vizuri? Inabidi uchomwe sindano kwa sababu ya aina ya fungus au bakteria ambayo imegundulika. Sasa kwa huyu ambaye tukimjibu ni kwamba jambo la kufanya atafute muda aende hospitali ili aende akapime ijulikane ni aina gani ya fungal infection ambayo ako nayo. Mimi nikisema nimtajie hapa atumie dawa, maana yake itakuwa ni kinyume na
Vile vile.
Yes, tatizo
ni vile vile
Kwanza itakuwa ni vile vile.
tunali nini?
tutakuwa tunafanya vile vile, yani kwamba tu atapata go ahead kutoka kwangu. Aende hospitali, aifike, akishapima atagundulika, kwa hiyo ataangalia ni na aina gani ya dawa ambayo anatakiwa aitumie.
Kwa umuhimu. Anasema kuna zile dawa ukimeza zinaongeza nyama mwilini. Watu wa jimu wanazijua hizo na wanazitumia sana. Hizo nazo zina madhara gani?
Zile ni zinaitwa powder. Almaarufu kama powder zile.
Powder. Sasa hizi powder tunakutana nazo sasa hivi kwa sababu sasa hizi kuna hii kitu ya vijana kuongeza mwili na wanawake nao kuongeza mwili.
Ndio.
Kwa hiyo wote ni matamanio, tunasema huyu anamtamani huyu na huyu anatamani huyu. Wanawake wanatamani vijana ambao wamejaza vizuri na wanaume nao wanatamani wadada ambao wamejaza vizuri. Mimi ambacho naweza nikazungumza ni kwamba sasa hivi kwenye miaka ya hivi karibuni hivi sasa hivi, ushauri wangu ni kwamba tupo katika karne ambayo ina vitu vingi ambavyo vinasababisha mwili uingie kwenye magonjwa. Na wewe ndio mwamuzi wa kuchagua ni kitu gani ambacho kitakuwa kizuri kinafaa kwa ajili ya afya yako. Kwa sababu sasa hivi ukisema kila kitu utakachokiona ukitumie, yes, unaweza ukapata hayo hizo faida unayoyataka kwa wakati huu.
Matokeo unayotaka.
Lakini kuna madhara ya mbeleni ambayo utayapata ambayo yatakutesa.
Yeah.
Sasa hivi ukiwa kijana utatamani ufanye hicho, ufanye hicho, ufanye hichi. Ukishafikisha kuanzia miaka 39 pale, ndo mwili sasa unaanza kukuonyesha ni nini ulifanya kipindi ukiwa na miaka 20 na kuendelea. Ulifanya nini kwenye mwili? Kuna moja niliandika juzi nikasema mwili huo una tabia moja ya kutoa adhabu kwa mtu yoyote ambaye hajauthamini.
Ni kweli.
Hautakufa mpaka uonje, yani siku ukae useme kweli nilifanya kitu ambacho sicho. Kwa hawa ambao wanatumia, of course tunaona, lakini kimsingi sio jambo zuri sana. Kwa sababu lishe, tukiongelea lishe ndio ina uwezo mkubwa wa kumfanya mtu apate mwili anaoutaka, apate afya ambayo anaitaka.
Mtu awe hivyo. Oh yes.
Hata hizo antibacterial tunazosema mtu anaumwa sio anaumwa sio nini gani? My dear, ni lishe, chakula ndio kina uwezo wa kumsaidia mtu akae vizuri. Wengi wanategemea madawa alafu ana lishe mbovu. Yaani anategemea ale vibaya alafu atumie dawa ndio imsaidie.
Of course bwana anaitwa Dr. John Kiza, na unaweza ukaenda kwenye mitandao yake ya kijamii pale ukaandika Kiza Medics ya KIZAMEDICS. Alafu kama una maswali yoyote basi utaenda kumuuliza kule. Shukran sana Dokta kwa uwepo wako hapa. Tumejifunza vingi sana.
Nashukuru sana. Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Ni asubuhi sasa.
Ndugu zangu, kama.